Wito huo umetolewa na afisa utetezi na uhusiano SHIJUWAZA Hija Shamte wakati akiwa katika mafunzo ya kutoa taaluma kwa watu wenye ulemavu juu ya kuzifahamu aina zote za ulemavu ili kuweza kushiriki vyema wakati wa zoezi la uingizwaji wa taarifa za watu wenye ulemavu katika mfumo wa ukusanyaji data unaotarajiwa kuanza karibuni unaolenga kuwasajili na kuwatambua ipasavyo watu hao.
Kwa muda mrefu sana tukawa tuna mazungumzo au majadiliano na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu pamoja na wadau mbalimbali kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaunganisha nguvu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na mfumo ambao unajumuisha data zote za watu wenye ulemavu, lakini pia vile vile unahusisha aina zote za ulemavu, wadau wa sekta binafsi au wa sekta ya umma ambao mara nyingi wamekuwa pia wakijikita na shughuli za ufanyaji wa tafiti, basi wajitahidi kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwafundisha wale wakusanyaji taarifa wanaoenda kukusanya taarifa katika jamii juu ya dhana ya ulemavu, mahitaji ya watu wenye ulemavu, na hasa kimsingi zaidi waweze kuelewa aina za watu wenye ulemavu. Na kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu kupitia hii mijadala ambayo tumekuwa tukiifanya tumebaini kwamba kuna baadhi ya watu wenye ulemavu taarifa zao zimekuwa haziingizwi katika hizi tafiti.
Kwa upande wake, mratibu wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Mashavu Juma Mabruk amesema baraza hilo linajitahidi kufikisha elimu kwa taasisi na jamii kwa ujumla ili aina zote za ulemavu ziweze kutambulika vyema.
Kwa hiyo ni kusema kwa Zanzibar tuna karibuni aina 7 za ulemavu ambazo kwa sasa ndio zinazotambulika. Changamoto inakuja kwa jamii iliyo kubwa inashindwa kutofautisha hizo aina za ulemavu. Lakini kwa upande wa baraza tunajitahidi kutoa hiyo taaluma ili kila mmoja aweze kuzifahamu na aweze kutoa zile huduma zinahusiana na ile aina.
Nao baadhi ya watu wenye ulemavu walioshiriki katika mafunzo hayo wamesema kuja kwa mfumo huo kumewapa faraja, kwani kutawasaidia kutambulikana wao pamoja na mahitaji yao.
Kiujumla mafunzo haya yamekuja katika wakati mwafaka, kwa sababu ni kilio ambacho tunakililia muda mrefu kwamba watu wenye ulemavu lazima nchi kama nchi au taasisi kama taasisi lazima tuwe na data sahihi ambazo zitatujulisha tuko wangapi na aina gani na tunahitaji nini.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.